Karibu sana mjomba.
Asante, asante mwanangu, asante.
Karibu sana. Naomba unisaidie na hiyo bagi nipeleke ndani.
Mbarikiwe. Sawa sawa. Mjomba Esther, Esther.
Naam mjomba.
Na Cute yuko wapi?
Cute yupo ndani. Cute. Wewe Cute.
Cute? Cute?
Ah, jomba
Ah, mjomba. Marhaba, vipi?
Ujambo?
Nashukuru, sijui wewe.
Uko salama, nashukuru jomba.
Vipi za muda? Alhamdulillah.
Ah, kitambo.
Kitambo sana, kitambo sana.
Eh, karibu jamani, kwani nakumisi.
Esther, niletee maji mwanangu.
Naam mjomba. Sawa.
Karibu jomba we.
Asante, asante. Vipi?
Nafurahi. Niko poa, mkaza jambo.
Hadi alhamdulillah. Iko vizuri, iko vizuri.
Kina dada wote.
Kila mmoja yuko vizuri, yuko salama.
Dada na tokoni amkikwa
Alhamdulillah.
Wewe si nimekuambia twende stendi pale pale asubuhi ukaniambiaje umechoka?
Acheni kubishana, acheni kubishana. Mimi nimekuja.
Hebu keti huko vizuri.
Na vipi mnaendeleaje?
Sisi tunaendelea vizuri mjomba. Sijui wewe tu na mkaza na watoto.
Mimi niko vizuri penye nimetoka.
Vizuri, karibu.
Okay, nimekaribia pia.
Ah, lakini Cute amebadilika sana.
Da Esther ushaanza kwani kwa mwana ripota?
Kwani mna shida gani?
Si huyu mwana.
Mimi hizo kelele zenu nimezichoka. Hebu fanyeni mpango wa kula. Esther, Esther mwanangu, naomba mtume Cutie mdogo wako dukani.
Mimi nitabaki na mjomba.
Basi Esther, nenda ukachukue mkate.
Sawa.
Mami Cute, naomba uregeshe hii glasi ndani.
Sawa jomba. Shani. Ishe ndani.
Haya, sawa sawa.
Da Esther.
Basi naomba utayarishe chai.
Ah, sawa jomba.
Haya, sawa sawa mwanangu.
Yes, niambie Madi, umesema uko na issue unataka kuniambia, so sijui ni issue gani?
Issue ni unajua Mwamba karudi,
Mwamba?
Mwamba karegea.
Mwamba gani wa?
Isma, umjui Isma? Eh?
Ismail, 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 Ismail ndo nani?
Isma ndo ule ona Uba, ule shemeji yangu sasa hivi.
Mm, mm, mm.
Huyo sasa ndo alikuwa akitoka naye.
Shemegi yako Huba
Sasa alikuwa ninazungumzia nani?
alikuwa akitoka na nani?
Na Isma mwenyewe. Sasa huyo jamaa alikuwa tunaishi naye mtaani, baadaye ndo akaja kusafiri kenda zake sijui Makatari huko, sasa ndo karejea, sijui kama atamtafuta ama ndo vipi yani.
Mhm. Ah, lakini mimi nikiangalia mimi mwenyewe kama mimi mwenyewe sidhani kama Huba anaweza kanifanya kitu kama hiyo, na labda kama alikuwa kwa relationship, mimi huo jamaa simjui, na kitu kenye naamini, mimi naamini Huba ananipenda sana, ananipenda sana, ni kitu ambayo I promise you bro, hawezi akafanya kitu kama hiyo.
Au si
Ya, namwamini, ya, namwamini tena sana sana sana, ananipenda na
mimi wasiwasi wangu ni kuwa akimtafuta alafu jamaa ashaingiza na mukuchu sasa hivi
mambo ya mukuchu, watu waangalie mukuchu siku hizi. Love, true love is a true love my friend. Mimi namwamini sana yule kama mama wangu, so mambo ya mbele ya pesa hiyo mimi sijui, lakini mimi kenye naamini Huba ananipenda na hawezi akanifanyia usaliti wowote ule.
mbele ya pesa. Sawa, acha tuangalie kati ya Sansamba na penzi, nani gani itashinda?
Yeah. Alafu basi ukiongelelea hivyo bro, nimekutana na ule kuna ule mdemu mwenye nilikuelezea ule cheupe ule mwembamba mwembamba hivi ya.
Ule mtu wako tu bado.
Mazee ule demu nimekutana naye sehemu nyingine mazee, mazingira mengine ya kutatanisha sana. Unajua nimemkuta wapi?
Mtaa kati pale kwa kina nani pale? Kwa kina Abu kwa mbele pale.
Mm.
Ile nyumba yenye ilijengwa juzi pale kwa chochoro fulani pale. Si majamaa akazingua hawa umbwa umbwa tu wakamtokea.
Ah.
Kumtokea na mwanamrembo mzee anakabwa, akapokonywa kibeti, alikuwa amebeba kihandbegi chake na simu ikaenda nayo.
Mm. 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 Mm.
Mwanangu si mimi mzee, penzi linanisukuma.
Mm.
Kenya nimekufanya hata pia mimi mwenyewe yani nimekosa kuelewa ni nini nilikuwa nafanya. Nimejikuta nimeingilia kati.
Nakuja kujiingiza kwa matatizo.
Si ati kujiingiza mwanangu. I hope unajua vizuri bro, mimi yule mtoto namuelewa pia na sasa naona kenye kimetokea pale, mimi nikaingia kati kama mfalme pale.
Sawa kumuelewa, lakini angalia. Mm.
Nikapambana na wale jamaa, alikuwa jamaa ngapi? Wawili wanajiweza. Pia mimi mwenyewe yani nimekosa kuelewa shida iko wapi.
Mm.
Unaona?
Mm.
Nikapiga pale nikachekecha yule jamaa nikajijaza mzee, lakini yani mpaka sielewi hiyo nguvu imetoka wapi bro. Mapenzi asikwambie mtu, mapenzi yako na nguvu. Na ule mtoto mimi namuelewa sana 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 tena sana.
Yes.
Unaona? Pa pale. Mbona mnaleta ushoga? Nyinyi hamna kazi mnakuja ku ti, ti, pale nini? Kidogo niwapige mitama. Unaona? Lakini nikasema hamna kwa sababu pia mimi mwenyewe nilikuwa ninafanya ile kitu lakini sijiamini, nimejizuia. Peleka hivi piga push huku, akanipatia kibeti. Cha kushangaza ndugu yangu, unaona hii dunia bro. Sielewi shida iko wapi.
Kwa nini?
Yaani kabisa sielewi hii shida iko wapi. Yaani yule mtoto nimemregesha vitu vyake, lakini hakuna reaction yoyote yenye ameonyesha.
Mm.
Hata ile kusema tu at least yani ajionyeshe ni kama yani, lakini hamna.
Kama mtu hakutaki.
Nikapiga tu kifua bro. Akatamba. Nikianza tu kukona hivi ghafla bin vu, sijui shemeji yako anatokea wapi. Wewe fanya bro ni kama unaona ile movie.
Eh.
Lakini mimi ni nani bro? Mimi mwamba.
Mm.
Kamuingiza kati yule mtoto anafoka foka, nikamwambia wa sikiza, fanya hivi mama. Mimi sina uhusiano wote na ule mtu. Kwani kumsaidia mtu ni vibaya?
Mbaya.
Si mbaya mama. Kwa hiyo wewe nielewe. Akajitia hele, lakini dakika za mwisho mtoto akaingia kwenye 18 za 18 zangu.
Shida ni umejiingiza kwa matatizo. Wale jamaa wakija kutafuta sasa.
Wakina nani wanitafuta? Akina nani?
Wamekumaki.
Hawezi wakanitafuta wale na hawezi akanitafuta.
Sawa, tutaona mtu mbaya. Wewe utajua.
Hawezi akanitafuta.
Wale jamaa ukishawafanyia kitu lazima watakutafuta baba.
Hawezi akanitafuta. Alafu pia kitu kingine, si unaona nimemtuma shemeji yako kwenda kudi, sijui kama tutafika nyumbani ama wewe uko na
Nipange sina issue zaidi.
mimi nilikuwa nataka labda kama utakuwa uko na nafasi tuende zetu nyumbani, sio umesikia mazingira kule, tunaenda tutie ndani at least hata upate kitu cha yani hata at least.
Sawa, maana mimi mwenyewe nasikia ubao ile mbaya.
Sasa ngoja uende usikize mapishi ya shemeji yako. Anajua la si mchezo. So utasikia wewe mwenyewe kama shida iko wapi bro. Bwana Mwaliko, karibu nyumbani, hapa ndo nyumbani. Jisikie huru bro.
Ah, karibuni, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Niambie shem. Karibu keti.
Asante.
Niambie mpenzi.
Mimi niko poa. Ya, niko poa. Leo nimeona madini mfikishe nyumbani.
Ah, vizuri maana shemu, yani ukiambiwa ukuje nyumbani kuja unione utaki.
Timing.
Jamani gani bwana, hata mara moja moja, acha hiyo mchezo.
Karibu hapa ndo kwangu.
Ndio maana leo nimefika.
Basi si ile tu yani kukuvutavuta yani kaka.
Ah, hebu tulia.
Okay, sawa. So ni vipi, ushapitia kwa mangi ama?
Wah, yani nimeona muda ni kidogo nikaacha tu. Kwa hiyo nimewapikia tu chai na mkate. Nitapika jioni.
Si ni kitu tulikuwa tunaongea na so mgeni wetu atakuwa nini?
Sikujua kama nakuja Hukuniambia.
Nimejaribu kupiga simu lakini
Oh, simu yangu iko pale, ilikuwa kwa mama.
so tunafanya aje?
Acha tu niwapikie chai.
Okay, sawa. Lakini Madi, huwezi ondoka mpaka kule sapa.
Eh, usiondoke shemu.
Nataka nikae hapa muda mrefu.
Si lazima ukule sapa bwana, mara ya kwanza tunaye shemeji yako amechemka, nimemwagiza lakini sawa basi fanya hivyo, tupatie hiyo chai alafu tuone venye tutafanya.
Sawa, acha niweke chai. Karibu shemu.
Ah, ni mambo tu ya kawaida bro, ni mambo tu ya kawaida. Si unajua tulipotoka ni mbali, ni mbali, ni mbali, ni mbali, lakini ndio hivyo. Changamoto tu kuna kule, unajua tena. Sometimes unafaa ukipata mwanya bro, piga kwenye mshono, kwa sababu katika haya maisha we have to focus ili tutengeneze kesho yetu, unaona? So we karibu sana nyumbani hapa bana, jisikie uhuru, unaona? Jisikie uhuru. Na shemeji yako mtarajia na kuandalia kinywaji hapo, lakini amechemsha, lakini ngoja mama nikusaidie kuleta ile meza.
Wangu, karibu.
Yes, asante mama. Tosha basi.
Karibu shemu.
Asante.
Karibu chai.
Peleke sawa.
Madi, jisikie huru hapo kwa limoni, kunywa chai. Mbona hakuna kikombe hapo? Wewe umepitia wapi kukula?
Hapana. Sijarudia pale popote lakini sijakula, lakini sitaki tu chai.
Unaweza kunkula eh. Lakini ingekuwa bora zaidi kwa sindikiza.
Huyo ndio usindikize mgeni. Naam. Shamaliza.
Ya, shamaliza.
Asante kwa chai.
Karibu.
Oh, itabidi mimi nikuache bro.
Mbona mapema sana Madi?
Siona nimepigiwa simu hapa natafutwa na issue fulani nafaa nifuatilie. Na kuna kitu nilikuwa nimeapply na
Wewe usiniletee hizo pigo, mimi nakujua, labda ni kama mata.
Hapana, siwezi ondoka hapa kwa sababu
Alafu nilikuwa nimekwambia nini? Shemu wako amekwambia tukimaliza kunywa chai.
Ndio hiyo, lakini
Sikilize basi. Shemu wako amekwambia tukimaliza kunywa chai, yeye anaandaa sapa. So inafaa ukule ndio uende.
Sawa, lakini haiwezi make, labda next time ndo nimeitwa faster na kuna mchongo nafaa nifuatilie.
Okay, ni poa basi, haina shida. So wewe kama utaenda basi, wacha mimi nikutoe. Alafu niendelee nikafanya sababu pia mimi kuna shughuli nafanya niendelee. Si sawa?
Poa.
So umesema
Mimi acha niende. Shem, mimi nawaacha. Ah, asante.
Mami.
Si ni yule msichana tumekuona saa 7 tukitoka kule mchongoni kule. Mimi naona nikachukue namba.
Basi poa basi wewe malizana naye.
Sawa, nikupate mbele. Haina shida, acha nichukue namba kwake at least.